Pole sana Na vipi kuhusu yule fundi?
Bwana Yesu asifiwe.
Unafahamu alipokwenda sasa?
Mwanakondoo ameshinda.
Hapana, sifahamu chochote, lakini mara ya mwisho aliniambia kuwa anaelekea mjini kuongeza nguvu ya bustani ili kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Asalamu alaikum. Ndugu zangu, kwa majina ninaitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Hiyo ni hatari sasa, lakini hamna shida, kwa sababu ni jambo la kiserikali na wewe ni mtu wa serikali.
Nafikiri ndio mlikuwa mmeanza kujikusanya kuja kusikiliza Chadema wataongea nini, Chadema watasema nini, Chadema tulikuwa na hoja gani? CCM na Chadema tunashindana kwa hoja. Kwa hiyo hatukuja kuleta vita, hatukuja kugombana, ila tunakuja kusemezana kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kamkute,
Ndugu zangu, nimesimama kama mwenyekiti wa jimbo.
naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea ndugu yangu.
Kuna sintofahamu imetokea kwenye jimbo langu.
Samehe nini tena? Wakati hivi sasa tunavyoongea
OCD amezuia mikutano, amezuia mkutano wangu wa leo kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe. OCD amefika kwenye jimbo hili, hatambui viongozi wa jimbo, hatambui uongozi uliopo na kutumia salamu ndogo tu kama OCD. Nimesimama kama mwenyekiti ninayejiamini, nimesimama kama mwenyekiti ambaye nina uwezo wa kusimamia nafasi yangu.
Wewe ni kinyume.
Nimesimama kama mwenyekiti ambaye nina uwezo wa kusimama na nikatetea wananchi.
Mungu ni kweli,
Nikutumia salamu kama OCD, na OCD ni level yangu mimi.
mimi sio Mungu, ila kama utaamini basi utaitii sauti yangu, lakini kama utanielewa
Tulipofikia hapa, uwezo wa kuogopa sina, uwezo wa kubabaishwa na OCD sina.
hautanikota.
Tamko lako nimelisikia na nalifanyia kazi. Nimeomba nije ofisini kwako, umesema kwamba hautokuwepo ofisini mpaka weekend. Maana yake hata kutambua ujio wangu kwako hutaki. Sasa kwa sababu kuna mamlaka zako za nidhamu, tutakuja huko huko OCD. Niseme ndugu zangu wana Isuto, msiogope. Nitakwenda kusimamia haki, nitakwenda kuwatetea bila kujali OCD, bila kujali RPC. Nitawasimamia sawa sawa na matakwa ya nafasi yangu mlionipa.
Na wao wasije wakazuruka
Nitakuja, tutaendelea kuelezana habari za kata ya Isuto.
Sawa tu.
Niwatie hofu wana Isuto. Polisi waliokuja hapa, najua mmewaona, hawana nia mbaya na sisi, wametupa ushirikiano mkubwa sana, na sina ugomvi nao, ila nina ugomvi na huyo mtu anayejiita OCD asiyetambua uwepo wa mwenyekiti wakati anataka kufanya kazi na mwenyekiti wa jimbo.
Sasa tisha
Mimi ndio anatakiwa afanye kazi na mimi.
sasa hivi wewe
Ala, nikutumie tu, kama umekuja kufanya kazi za chama kimoja, hujaja kufanya kazi ya OCD, aisee, kwenye jimbo hili utakaa kwa wasiwasi mkubwa sana sana.
hata mimi
Simamia haki kama OCD, tenda haki kama OCD, usijiingize kwenye masuala ya siasa. Simamia haki, simamia protokoli za nchi, simamia misingi ya chama hiki, simamia haki za kidemokrasia. Simama kama OCD. Ukisimama vibaya ukatangatanga, mimi kwangu mtu asije akajichanganya hata siku moja. Wanaisuto, ni waondoe wasiwasi. Siku nyingine tutakuja kuongea, tulete hoja. Leo askari waliokuja wameniomba sana sana sana. Kiukweli na wao ni vijana wetu, wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Niseme tu wamenitia moyo na hawajaonyesha kuteteleka, wamenipa ushirikiano mpaka nilipofika hapa. Niseme Wanaisuto, msikate tamaa, mmejiandaa vizuri kwenye maandalizi. Najua watu walikuwa wanaendelea kusogea sehemu mbalimbali, viongozi mbalimbali. Niseme sasa tuelekee ofisini, kwenye ofisi yetu ya kata, tukabadilishane mawazo mawili matatu. Nikitoka hapa na kwenda kwenye ofisi ya OCD, ingawa amesema sitomuona, manake hata kunipa ushirikiano hataki. Sasa huyo OCD asiyetaka kutambua nafasi yangu, nitamshughulikia barabara, nitanyoka naye na nitadili naye, sitamwacha sawa sawa, kwa sababu lengo langu ni kuja hapa, sio kuja kutukana na Chama cha Mapinduzi. Sikuja kumtukana mtu, nilikuja hapa nilete sera zangu na wao wakija walete sera zao. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tujipange sisi sote. Kikuta wanasiasa wanagombana, ujue wao sio wanasiasa. CCM na Chadema Watu mapacha wakae, washirikiane, washikamane, tujue namna gani ya kwenda kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Kikuta wanagombana, jua hao sio wanasiasa, wana mambo yao binafsi. Mimi kama mwenyekiti ninawapenda wote, haijalishi CCM, haijalishi Chadema, wote ninawapenda. Nilichotaka tuje kushindana kwa hoja zetu. Chadema tukishika dola tutafanya nini, na wao waje waseme hoja zao. Hilo ndio lilikuwa jambo langu la kimsingi la leo, lakini kwa sababu OCD amenizuia, nimesikiliza maneno yako, nitayafanyia kazi, ila nitakwenda kudili na wewe kwa sababu OCD hujui kazi yako, hujui ulikuja kufanya nini kwenye jimbo hili. Usinichukulie poa ukafikiri kwa sababu ni mwanamke basi ni rahisi rahisi kunigusagusa. Mimi sigusiki rafiki yangu. Mimi ni moto mwingine, nikisimama na ninasimama kweli kweli. Nimekuja hapa sio kwa bahati mbaya, nilikuja kwa sababu nina makusudi na watu wa kata Isuto. Watu wa kata Isuto, pendaneni, msigombane kwa sababu ya itikadi ya vyama vyenu. Simameni imara, nendeni mkatafute viongozi watakaoleta hoja za msingi na maendeleo kwenye kata yenu ya Isuto. Ukitafuta viongozi magoigoi, imekula kwenu. Ndugu zangu, niseme sasa, viongozi wote wa makata tukusane pale kwenye ofisi yetu ya kata tukajadiliane mawili matatu. Kwa hiyo msione askari wamekuja hapa mkafikiri wanaleta virungu kuwapiga na mabunduki, kuwapiga na nini, no. Wameleta ushirikiano na wameshirikiana na mimi vizuri kabisa bila shida yoyote, na wamenipa mwongozo mzuri. Kwa hiyo ni